Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tuko katika studio yake bora, lengo kubwa ni kuletea maalumati na taaluma kwa mujibu wa maarifa ya sayansi ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji, leo tukiwa katika kipindi hichi bora, lengo ni kuletea mafanikio kwa bora kabisa na mambo yatakayokuja hivi punde, basi kuwa makini na kuyafuatilia, na naamini kwa tija na mafanikio yatakayokuwa bora, wewe kujifunza mambo mazuri na kuyafanya kwa taratibu zilizokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakumbuka kipindi chetu kinakwenda kwa title ya Ijue Afya Yako, na hapa katika kipindi hichi cha Ijue Afya Yako utakwenda kunufaika na kufanikiwa na mambo mengi sana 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 kupitia kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, bingwa wa sayansi ya Qur'ani na kupitia zile hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini awali ya yote, mimi ningependa kwanza na masalamu au mamkizi bora kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada ya hapo tutajua ni kitu gani ambacho ametuletea au tutakachokuwa tumekuletea ndugu mtazamaji hivi punde biidhnillahi alkarim insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, Rabbil alamin. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Tayib,
Ndugu mtazamaji, hapa tushakuwa tayari na tushaweza kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Na mimi na wewe ushakuwa kabisa kwa umakini, una kalamu yako na daftari. Lengo kubwa katika kipindi hichi cha Ijue Afya Yako, lengo kubwa ni kupata maalumati iliyokuwa bora. Hivyo usikose kuwa na kalamu yako na daftari lako ili kuweza kuchukua notes zilizokuwa bora kabisa na kuyafanya mambo yaweze kwenda kuwa katika mustawa na hali kwa bora kabisa. Mimi nataka nianze kabisa moja kwa moja nimuulize Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali swali moja ambalo tutakuwa na vipengele kadha wa kadha, ili mradi mimi na wewe ndugu mtazamaji tupate kustafidi na kufahamu mambo yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, moja kwa moja nilikuwa napenda niulize vitu ambavyo vitakavyokuwa vya manufaa makubwa sana kwa ndugu mtazamaji atakayepata mafanikio na manufaa ili aweze kujitibia yeye au akampatie ufafanuzi mtu mwingine na mwingine, ili mradi wakaondokana na hali iliyokuwa moja au aina nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
ya Allah. Tayib, sah. Tayib,
Tunaona miongoni mwa maradhi makubwa sana katika maisha na afya ya mwanadamu, watu wengi sana wanakuwa wanahangaika na wanasumbuliwa sana na baadhi ya mishipa ambayo inayokuwa inazuia damu kutembea katika mwili wa mwanadamu.
naam. Sah,
Yaani kuna mishipa inakuwa kazi yake kubwa ina block damu kwenda katika maeneo tofauti tofauti.
sah.
Lakini kuna maradhi ambayo ukiangalia katika mwili wa mwanadamu vile vile moyo unashindwa kufanya kazi vizuri. Je, hapa tunamshauri nini ndugu mtazamaji ambaye anatufuatilia katika hichi kipindi chetu na tukampa mafanikio aliyokuwa bora kabisa? Ni namna gani anaweza akafanya ili kuweza kujinasua katika aina ya maradhi au mashakili kama hayo?
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, bila shaka moyo ndiyo kiungo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba katika mwili wa mwanadamu kwa lengo kubwa la kueneza damu mwilini.
Naam doktor. Naam.
Sasa kuna wakati moyo unaweza ukapatwa na vitu vinavyoitwa tasallubu sharain, kwa maana kusinyaa kwa mirija, lakini kadhalika mishipa ya damu inaweza ikablock au ikaziba, na hivyo mtu akajikuta anaingia katika mashaka mazito. Mmoja ni mwili kuwa unachoka sana bila sababu za yani zinazotambulika. Mathalan, yani mtu amelala lakini anaamka mwili umechoka sana.
Umechoka sana.
Wakati tunatarajia mtu akilala akiamka basi mwili uwe umerelaksi na awe anajisikia vizuri, lakini analala anaamka mwili umechoka sana.
Vizuri sana. Umechoka sana.
Hii ni moja katika ishara ya vitu vinavyoitwa tasallubu sharain. Maana yake mifumo ya mzunguko wa damu kwa mtu huyu unakuwa si mzuri, ndio maana mtu anaweza kujikuta katika hali za namna hiyo.
Nzuri.
Lakini kadhalika kuna nyakati anaweza akapata zile annubatul qalbia, kwa maana milipuko ya moyo mara kwa mara, akajikuta anakuwa katika hali za namna hiyo.
Naam.
Wakati mwingine kupata wakhzin, kwa maana ganzi katika sehemu fulani za mwili, ni kwa sababu ya tasallubu sharain, wakati mwingine misuli kuwa inakakamaa na mfano wa hayo. Sasa huyu mtu ambaye atakayejiona yupo katika hali ya namna hii, tunamshauri afanye nini kwa mujibu wa taaluma biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Al-akhi Sheikh Ahmad, hapa mkononi mwangu nina kitabu hiki kinaitwa Al-Mawsu'atu Shamilatu fi Tibbil Badil, kilichoandikwa na bwana mkubwa huyu Dr.
Naam, doktor.
Ahmad Mustafa Mutawalli. Mwamba huyu katika ukurasa wa 668 anasema katika wiqayatu min tasallubi sharain, kwa maana kama mtu atataka Mwenyezi Mungu amlinde na amnusuru kutokana na mashaka haya ya tasallubu sharain, kwa maana mirija kublock au kuziba, hivyo kujikuta mtu anachoka sana bila sababu, kujikuta mtu anapata maumivu ya ajabu ajabu, lakini kadhalika na hata kupata ganzi katika sehemu fulani za mwili wake.
Naam. Mwili. Tayib.
Moja katika kitu ambacho tunachokushauri ewe ndugu yangu, tafuta vitu vinavyoitwa zaitu dhurra, kwa maana mafuta yaliyotokana na mahindi.
Sawa sawa.
Haya mahindi ya mnachoma au mnachemsha kisha mnakula, basi haya mahindi yana mafuta yake ambayo ni mujarab sana kwa ajili ya wale watu wenye tasallubu sharayin, wenye mashaka haya katika mishipa ya damu.
Tayib.
Haya mafuta huwa yanafanywaje? Nasema tukhadhu mil'aqatu ila mil'aqataini kabirataini min zaiti dharrat sabahan wa masaa qabla al-akili. Yani kwa maana mtu anaweza akachukua kijiko kimoja cha mafuta haya ya dhurra au akachukua vijiko viwili, ima kijiko kimoja au viwili katika mafuta haya ya mahindi haya sabahan wa masaa, atakuwa anafanya hivyo asubuhi kijiko kimoja au viwili, na jioni kijiko kimoja au viwili vya mafuta ya adhurra.
Viwili. Viwili. Asubuhi au viwili.
Na afanye hivyo wakati gani? Kabla al-akili, kabla ya kula chochote.
Chochote
Wayukarriru dhalika yaumiyan hatta yauda alkolesteroli ila mustawahu tabi'i. Lakini kadhalika wayukarriru dhalik, na atarejea rejea kufanya utaratibu huo yaumiyan, kwa masiku kadhaa, hatta yauda kolesteroli ila mustawahu tabiiya, mpaka itarudi ile kolesterol katika kiwango chake cha asili.
kwa siku. Sawa sawa.
Tunapozungumza kolesterol, ni mafuta ambayo yanakuwa yamegandamana katika sehemu ya mishipa ya damu, kwa hali ambayo inaweza kupelekea kublock kwa mishipa ya damu, ambayo pia anaweza ikapelekea mtu kupata ganzi na kuhisi mwili unachoka sana na moyo kufanya kazi kupita kiasi.
Kiasi.
Kwa hiyo hawa watu tunawashauri, wewe ambaye ukilala ukiamka mwili unachoka sana, maumivu makali mwilini, lakini kadhalika unasikia ganzi katika baadhi ya maeneo, lakini kadhalika unasikia maumivu makali katika hali za aina kadha na milipuko ya moyo, basi jitahidi sana upate zaitu dhurra, mafuta yale ya mahindi, alafu utakuwa unatumia imma kijiko kimoja au vijiko viwili asubuhi na jioni kabla ya kula. Utafanya utaratibu huo, Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea cholesterol katika sehemu ya mishipa, hivyo utabaki kuwa salama na damu itatembea vizuri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika unaweza ukachukua haya mafuta ya mahindi, lakini tudafu milaqatu min khilli tufah, lakini unaweza ukaweka kijiko kimoja katika kijiko cha mafuta haya, ukaweka kijiko kimoja cha siki iliyotokana na tufahi au siki ya apple biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mahindi.
Ila kubi min almai, Alafu ukachukua ukaweka katika kikombe cha maji, hatta tahliyahu almashrubu bisukari au asali nahli, alafu utaweka ndani yake sukari kidogo au utaweka asali halisi.
Sawa sawa.
Wayukariru dhalika yaumiyan, alafu mtu atakuwa anakunywa kidogo kidogo kwa masiku kadhaa. Hii ni mujarab zaidi kwa ajili ya kutengeneza mishipa ya damu, na ni mujarab zaidi kwa ajili ya kuzibua mishipa iliyoziba, na hivyo kumfanya mwanadamu akawa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Imma kitu kingine, allabanu, maziwa. Yunsahu almarda almusabuna bitasallibi sharayin, wanapewa nasaha wagonjwa ambao waliosibiwa na maradhi haya kukakamaa kwa misuli, lakini kadhalika kwa wale ambao misuli yao imeziba, mishipa imeziba, lakini kadhalika kwa wale ambao wana maumivu makali na mchoko wa ajabu, hasa wakati wa kuamka.
Naam.
Wakadhalika ulaika almu'riduna lilisabat bihadha almaradhi bitanawuli labani raibi yaumiyan fainnahu mufidun jidda. Basi hawa wanashauriwa pia wawe wana tabia ya kutumia maziwa fresh, na maziwa hayo wayatumie asubuhi na jioni.
Fresh.
Yana nafasi nzuri ya kwenda kutengeneza mishipa kuwa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika albanadura, kadhalika vile vile mtu apate kuweza kutumia zile nyanya. Albanadura ni zile nyanya au tomato, azitumie zile.
Sawa sawa.
Kwa nini? Kwa sababu kimaarifa tahtawi albanadura ala vitaminat wa amlahin madiniya. Lakini kadhalika hii tomato Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia imehifadhi vitamins nyingi sana, lakini kadhalika wa amlahin madiniya, lakini kadhalika ina madini chumvi.
Hapo hapo kidogo na swali kwako Dr. Sheikh Yusuf Diwan, ili niweze kupata mafanikio mimi pamoja na ndugu mtazamaji ambaye tunakufuatilia vizuri kabisa.
Tayib,
Tumechoka kalamu na karatasi kwa niaba ya kunote ili tuweze kuchukua pointi zilizokuwa vyema kabisa na mafanikio tuweze kuyapata. Hapa swali langu ni katika masuala hayo umezungumza ya nyanya au tomato.
sah.
Hizi nyanya zina upishi wa aina tofauti tofauti. Kuna mtu anaweza kutumia kwa kupika au aidha kwa kuchemsha au akaisaga tu nyanya kama nyanya au ile nyanya kama nyanya yenyewe nzima nzima akawa itafuna. Katika tiba hiyo tunaitumiaje?
Ndo nakuja huko, ndo tunakuja kuliweka sawa ile ili watu waweze kufahamu kwa ufasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Tayib.
Tunasema tahtawi albanadura ala vitaminat wa amlahin madiniya, ya kwamba hii nyanya Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia imehifadhi vitamins za aina mbalimbali, lakini kadhalika na imehifadhi maadini chumvi.
Naam. Tayib. Chumvi.
Walaha maf'ulun munashitun wa muqawwiyun liddami wa ad-durati damawiya. Kwa hali hiyo sasa ina uwezo wa kutengeneza nishati, lakini kadhalika ina uwezo wa kutia nguvu katika sehemu ya mishipa ya damu wa durati damawiya, na hivyo kutengeneza mfumo mzima wa mzunguko wa damu kuwa vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Vizuri sana. Wa ta'ala. Tayib.
Walaha maf'ulun muadilun lilhumudati wa taridi lisumum. Walaha maf'ulun, lakini kadhalika hii albanadura, kwa maana hii tomato ina nafasi nzuri kabisa katika utendaji wake, muadilu lilhumudha, kwa ajili ya kupangilia kiwango cha humudh, kwa maana kiwango cha asidi katika mwili wa mwanadamu.
Mudhi.
Wa taridun lisumum, na ina nafasi nzuri kabisa ya kuondosha sumu zilizogandamana katika mwili wa mwanadamu. Wataqi min alisabat bitasallubi sharayin, na ina uwezo wa kumlinda mwanadamu kutokana na kukakamaa kwa mishipa, lakini kadhalika na kuziba kwa mishipa, na hivyo kuifanya damu itembee vizuri na mwili uondokwe na kitu kinachoitwa al-irhaq, kwa maana uchovu usiojulikana nini chanzo, nini sababu katika hali za namna hiyo.
Tayib.
Lakini kadhalika yumkinu tanawulu albanadura wahdaha au maa taam, Hapa sasa ndipo pale nakuja kujibu suali ambalo wewe umeliuliza.
Tayib.
Doktor huyu ambaye si mwingine ni Ahmad Mustafa Mutawal Mwamba huyu anasema yumkinu tanawulu lbanadura, inawezekana katika kuhitaji matibabu ya kutengeneza afya ya mzunguko wa damu na afya ya mishipa yako ya damu, lakini kadhalika na afya ya moyo. Mwamba anasema inawezekana ukaitafuna ile nyanya yenyewe kama jinsi ilivyo, ukaichukua ukaitoa shambani, ukaiosha vizuri, alafu ukaitafuna yenyewe namna jinsi ilivyo.
Tayib. Ilivyo.
Lakini kadhalika au maa taam, au unaweza ukaikatakata ukala pamoja na chakula. Ndio kuna watu wanatengeneza kachurumbi kule kwetu wanasema kachurumbi, aiwa, kachumbali ndio maana yake, sawa.
Kachurumbi. Tayib. Naam, naam.
Wayumkinu asruha wa shurbu asiriha, lakini kadhalika inawezekana mtu akaikamua vizuri akatengeneza juisi alafu akanywa ile juisi yake. Zote ni katika njia ambazo zilizo sawasawa kabisa. Lakini kama utatengeneza asir, maanake utatumia mara tatu mpaka mara nne yaumian kwa siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa. Wataala.
Kwa hali hiyo, hii ni mujarab sana katika kuondosha madhara katika sehemu ya mishipa ya damu na hivyo kuifanya mishipa ya damu iwe imara, lakini kadhalika na damu kutembea vizuri katika mwili wa huyu mwanadamu.
Tayib. Mwanadamu.
Lakini kadhalika kitu cha mwisho ambacho nakisema leo ni auraqu thaumi dabiba, ni yale maganda ya kitunguu thaumu.
Naam.
Najua kitunguu thaumu kina maganda yake yale. Sasa yale maganda ya kitunguu thaumu yale pia nayo ni mujarab sana kwa ajili ya kuondosha tasallubu sharayin, wadhalika bitanawuli awraqin wa busailat thaumi dabbaba. Lakini kadhalika na hii inawezekana mtu akachukua yale maganda yale ya kitunguu thaumu au zile punje zenyewe za kitunguu thaumu, maa taami wa sultat, anaweza akatumia pamoja na chakula au akatengeneza pamoja na fruit akaweka ndani yake hivi vitunguu thaumu, basi mambo yakaenda.
Kitunguu saumu.
Wayumkinu asru alawraqi walbusailat wa shurbu alasiri iddat marati yaumiyan, na inawezekana akakamua akatengeneza vile vile juisi ya kitunguu thaumu na akawa anakunywa mara, yani takriban maratin yaumia, mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana, jioni. Hizi lau kama mtu atapita katika njia hii ni mujarabu sana kwa ajili ya kuondosha tasallubu sharayin, mashakili ya mishipa ya damu, kwa wale ambao wana mashaka ya kuziba kwa mishipa ya damu au kolesterol, mafuta mengi katika mishipa ya damu, lakini kadhalika na wale wenye kupata ganzi katika miili yao, na hata wale ambao wanachoka sana, miili inachoka bila sababu, lakini na hata wale ambao bila shaka miili yao inakuwa na maumivu makali. Hii ni njia mujarab, lau kama watu wataitumia biidhnillah, Allah atajalia kila la kheri.
Amen.
Ijue afya yako, tengeneza afya yako, pita katika njia hizi tulizoelekeza. Ipo siku utatupigia simu utasema alhamdulillah, namshukuru Allah, Mola ameninusuru kupitia katika zile taratibu ya maalumat ambayo nyinyi mmekuwa mkiyatoa, nami nimeyafanya kwa vitendo. Allah amenisaidia kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah.
Tayib.
Ndugu mtazamaji, tumeona namna gani katika kipindi chetu hichi cha Ijue Afya Yako tumeweza kubaini na kufahamu ya kwamba vipo vitu ambavyo moja kwa moja tunaweza tukavitumia vikaweza kutengeneza afya ya kuweza kuzibua hii mirija ya damu na kuweza kufanya moyo ukakaa vizuri na ukatumika vyema kabisa katika maisha na afya yako wewe mwanadamu. Na hapa tulikuwa naye Dr. Sheikh Yusuf Diwan akatufanulia vyema na tukaweza kuona ni njia zipi ambazo tunaweza tukazipitia ili kuweza kuiboresha hii mirija ya damu kuweza kufanya kazi vizuri na kuona namna gani ya kuunusuru moyo wako ukakaa sawa na kuweza kunusuru kunako mashakili ya maradhi mbalimbali.
Hivyo basi mimi nikwambie ndugu mtazamaji, hapa pana jambo la kujifunza, nawe kujifunza ni kuweza kuwa makini ili kuweza kupata mafanikio yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nikukumbushe kwamba darasa hizi zinapatikana ni hapa hapa kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na anapopatikana ni Dar es Salaam Mbagala Kizuiani, barabara hii ya lami ya kuelekea jeshini, ndipo anapopatikana, au mpigie moja kwa moja kupitia mawasiliano yake kwa namba hizo unazoziona hapo chini ya skrini yako. Moja kwa moja tutawasiliana naye, kama una SMS mtumie, au la, ukiwa hata nje ya nchi utaratibu unaweza ukafanyika vyema kabisa. Na mimi nikwambie kwamba kuna ule msemo ambao huwa anapenda kusema kwamba intushighili nasa tagharam thaman. Kwa hivyo basi mimi nikwambie tu ndugu mtazamaji, ili kuweza kumshughulisha Dr. Sheikh Yusuf Diwan ya kuona kwamba katika hivi vitu alivyoweza kuvisema na kuvitamka kwa dhati kabisa, unaona kabisa mimi hivi sina pa kuvipata au siwezi kufanya ili jambo ili liweze kwenda vizuri, nahitaji shekhe wangu, mwalimu wangu, kama alivyoweza kuvichambua, basi ndivyo anavyoweza mimi akanitengenezea na nikaweza kuvipata ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii, vinaweza vikafika, ili mradi tu huduma ziwe zinafika kwa uhakika, basi mambo yatakwenda kuwa mazuri kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, biidhnillahi alkarimu, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.